Kuchonga na kukutengeneza na kukuimarisha ili kusudi la Mungu likatimie katika jina la Yesu aliye hai. Ndio maana Paulo anasema hata kama nitaenda kwa kuchechemea, nitakaza mwendo ili niifikie ile mede ya thawabu, maana rohoni naona nilishawekewa mataji ya mbinguni, nilishawekewa kiti cha kifalme, nilishawekewa viti vya mbele. Watesi wangu wote, hata kama nisipowaona duniani wanateseka, lakini nina usalama na uhakika wa bima ya uhai wangu 100%. Nitairithi nchi ya ahadi, nitaurithi uzima wa milele. Inawezekana uko hapa unanisikiliza, umechimbwa kwenye mahusiano yako, hawataki kukuona vizuri. Sikiliza, kwa sababu wewe ni dhahabu tu. Kuna kusudi la Mungu limepita hapo na ukapata hizo changamoto, ili lengo uje usikie neno hili ya kwamba wewe ni wa thamani kwenye biashara utakayoifanya, wewe ni wa thamani kwenye elimu unayoisoma, wewe ni wa thamani kwenye huo wito. Na mara nyingi watu hawa huwa wanakuwa ni watu walioitwa kimataifa. Kwa hiyo wewe, kwa sababu umeitwa kimataifa, Mungu hawezi kuweka kitu kionekane kwa watu, kwa sababu wenye elimu watakuibia. Ambayo hata kama serikali haitakutangaza, lakini ataruhusu majaribu ya watu wakuseme vibaya, watakutangaza wao wenyewe bila kujua, kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema kwa namna hii furahini mwingiapo majaribu. Yaani anawaambia wanadamu ya kwamba furahini, hesabuni ya kwamba ni furaha tupu mnapoingia katika majaribu. Na hii ndio maana Paulo na Sila walipowekwa gerezani, badala ya kulia na kusema Yesu uko wapi, ulituacha, na mwingine kusema sasa imani hii kwa nini tusiiache? Biblia inasema walikuwa wakisifu na kumuomba Mungu, wakisifu na kumuomba Mungu. Roho Mtakatifu akashuka akawaangalia, akafurahi, akapasua malango ya gereza. Yale malango ya gereza yakapasuka. Kwa hiyo wewe una concentrate too much kwenye mapito, lakini waseme siku zote, wewe Mungu utabaki kuwa Mungu tu. Wakati wa masika, wakati wa kiangazi, wewe bado Elohim. Anapozisikia sauti hizo zinamkuna Mungu. Sasa huyu kwa sababu anakubali mpaka kwenda gerezani Yusufu. Mungu anaichipua lile kusudi la Yusufu kuwa mtabiri na muota ndoto na mtafsiri akiwa katika jaribu la gereza. Bila ile gereza sielewi angekuwa yuko nchi gani. Lakini Mungu anamuotesha mfalme ndoto, halafu anakuja Zaburi ya 40 mstari wa 7 anasema Yesu alikuja kuishi na kulitimiza lile gombo, ile skripti, kuyafanya mapenzi ya Mungu. Hata Waebrania 20:10 inasema hivi. Alikuja kwa ajili ya kilichoandikwa, hakuja kufanya tofauti na manabii walivyotabiri, hakuja kufanya tofauti na maneno ya Mungu yalivyoandikwa. Ndio maana lazima ujue pale ambapo kuna vitu ulishindwa kuvifanya, yeye amekuja kuvifanya. Sio kwamba ili ajikuze kuwa ni Mungu, amekuja kuvifanya kimwili ili na wewe ukiwa katika mwili uweze kuvifanya. Bwana Yesu asifiwe. Maana chochote alichokifanya Agano Jipya kiko kwenye Agano la Kale. Chochote. Kama alikuja kutembea juu ya maji, aliangalia wana wa Israeli, kuna wakati waliona bahari mbele yao, na maandiko yanasema walikuwa wakimuuliza Mungu, sasa mbona mbele kuna bahari? Mungu aliwaambia, waambie waendelee mbele. Musa, nachokijua waambie waendelee mbele, nyinyi mwende tu, hamtakufa, mwende. Makusudi ya Mungu ni nini? Ni kwamba anajua hawa watu kama watalitiwa kina Musa na taifa lake kuendelea mbele, watakanyaga yale maji, lakini milele yote hawatazama, maana mimi ninayesema ni Mungu. Lakini walipofika, na Musa mwenyewe anaona hivi haiwezekani, nitazama, akaogopa, akapata wasiwasi, wakawa tena wanatetemeka, wanatetemeka, wanatetemeka. Anamuuliza Mungu mara mbili. Mungu akatafuta option.
Sasa okay, sasa kwa sababu huna imani, ndakuja nitafanyika mwana mwenyewe. Nikija mimi nitakuthibitishia unaweza kutembea juu ya maji. Na sio mimi tu, hata Petro, hata Musa unaweza kutembea juu ya maji. Ndio Biblia inasema bahari ikagawanyika. Yaani alianza kutafuta option ya pili, una nini mkononi? Na fimbo. Haya, nyoosha. Aliponyoosha, Roho Mtakatifu akaja kama upepo ukayagawa yale maji upande huu na upande huu, yaani kama miujiza fulani. Njia likubwa, katikati kuna barabara safi. Wazo la pili linamjia kwa sababu ya hofu na mashaka. Kuna wengine mko hapa mna huduma kubwa kuliko Moses, mna maisha makubwa kuliko hata walioandikiwa kwenye Biblia, lakini inategemeana umesimamaje kwa ujasiri na kutokumdhihaki Mungu na kutokumkufuru Mungu wakati unapitia changamoto, na ukamfurahisha Mungu kwa lugha ya kusema wewe Bwana nitakutumaini. Neno moja. Mungu anachimbua imani kwa Ayubu, halafu mke wake anaangalia mateso, anamwambia wewe, Mungu wako alisha dedi siku nyingi, mkufuru ufe. My husband, you are losing hope. Mwache huyo unayemuita Yahwe, Yehova. Ayubu akasema, mjinga mkubwa, sikukuoa kwa sababu ya ndoa. Mimi nipo kwa mipango miwili, mpango wa Mungu pia. Usinene mapumbavu. Kwa ukali. Akabadilika kabisa, akasema sasa ulitaka tupate mema tu, halafu mabaya apate nani? Mke wake huyo kama nyoka vile. Maana nyoka ndio shetani ndio alimwambia Mungu kwamba nataka Ayubu akukufuru. Halafu mke wake baadaye anakuja kumwambia mkufuru Mungu. Maana ni shetani yule yule.